Naam, mwanafunzi mwenzangu katika darasa hili la lugha ishara, kama unakumbuka wiki iliyopita mwalimu alianza kutufunza kuhusiana na wizara tofauti tofauti tuzitambue kwa lugha ya ishara. Sijui leo umetuandalia wizara gani?
Nimewaandalia mengi. Namwona KD amekataa kutoka studioni ingawaje hayuko hapa, lakini yuko tu hapa
Atumuone kwenye kamera onekani, lakini yuko nyuma kamera, sisi tunamuona na anacheka.
anataka kujifunza pia na kufuatilia. Bila shaka mtazamaji, hivi leo tunaendelea na wizara mbalimbali ambazo ziko hapa nchini Kenya kulingana na serikali ambayo ama wizara ambazo zilitangazwa hivi majuzi na Rais William Ruto. Hivi leo ningependa tujifundishe Wizara ya Kilimo. Ministry of Agriculture. Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo. Wizara ya Utalii. Tembea tembea kote, zurura zurura, randa randa.
Kuzuru kurandaranda.
Wizara Ministry of Tourism. Wizara ya Utalii.
Na sisi kama wanahabari na vyombo vya habari tuko katika ile wizara ya ICT ama wizara ya mawasiliano.
Ya mawasiliano.
Je, wizara ya mawasiliano kwa lugha ya ishara ni vipi?
Wizara ya Mawasiliano. Communications. Communications ama vile tunaweza sema ICT. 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 Wizara ya ICT ama Wizara ya Mawasiliano.
Naam, shukran sana mwalimu. Na mtazamaji, wewe pia shukran sana kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzoni mwa taarifa hizi hadi hivi sasa tunapozikamilisha.
Asante.
Maulana akiridhia, inshallah tukutane hapo kesho. Mimi naitwa Ahmed Mabalo, ukipenda niite JB. Assalamu alaikum.
Bila shaka imekuwa fahari yetu kuwa pamoja nawe kwenye Darubini ya Channel 1 jioni ya leo, kama alivyosema mwenzangu. Inshallah hapo kesho uwe na usiku mwema. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi.